Woman or you can date a man and you can't go, yani you are punishing yourself, unaona? Unaweza pata chali kwa hii app na umepata punishment, itakupunish maisha yako yote. Hii TikTok ina masatani.
Umejua Malisafi pia kupata chali kwa hii app sio mbaya, ama kupata dem kwa hii app sio mbaya. Umejua hatuwezi sema kila mtu kwa app ni mbaya. Ni vile tu watu wako na different characteristics na behaviors, unaona? Wewe mwenyewe labda uko na roho ya kupenda na mimi sina roho ya kupenda. Unapata mtu anakupiga one night stand kama Cindy anakutoroka. So umejua mtu kama wewe anaweza kupea stress. No.
Ya asili naye mjali wa mtu one night stand.
Cindy akitaka kupiga Cindy ni maraba, enja raba. Usichukua raba ni anaenda zake.
Aki usikwe ni ukweli tumepata sasa huyu msichana nitakuwa disappointed na watu. Alafu wanawake pia musikii, sijui doctor, sijui engineer, sijui pastor, you think you may meet gold. Kumbe umepatikana. Ah. Nya musikii. Utafute tu mtu wa mjengo kama mtu wa Uber kama Kolo. Umeona? Umoja women pia wanapenda vitu za haraka ndio wao mnawamaliza. Ah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Good morning. Hello. Ni kweli Milly amekufa? Mimi hata Milly mwenyewe sijui. Wewe unaniambia wacha hata vifo. Milly mwenyewe hata sijui.
Oh no! Oh no!
Mimi Milly mwenyewe hata simjui.
Oh no!
Tunaenda Boka. Unaenda Boka wapi? Good morning. Ruiru. Unataka kufanya nini Ruiru? Good morning, Headmaster. Good morning. What's going on? Kulidi gym kanya sijaanza gym advert wao sawa. Sijaanza gym, gym inaanza leo jioni. Sija train the whole year. But I can start training today. Hapo nje wanasemaje? Adwa mi creatine. Usa creatine. Kwa sababu wa mia free of charge. Ondoka hii donge. Sijaitumia supplement. Na kupanga because mimi nimezoea mwili. Bro kama bro kio I'm fine. How am I? I'm fine. How are you? I'm fine. Niweke tu kuna kuja. How is everybody doing, guys? Good morning. Today I woke up very late. I'm very tired. Jana nimeshinda huku nje. Chai iko wapi? Naongelelewa. Headmaster. Leo kule ndio nimeamka. Ulipea Cindy jamaa wa ukimwi jana watu. Mimi siwezi ongelea hiyo maneno because mimi najua what is happening. Wacheni nikaoge uso kwanza. Mimi siwezi ongelea hiyo maneno. Si mnajua mimi najua ukweli.
Morning.
Yeah. Daddy,
Good morning, son. How are you doing? Umeamka poa? Good morning. Kichwa poa, mambo poa poa, nyama ile iko poa.
Una hiyo nguo.
Wow! Yeah!
Ndio hapo. Piga mswaki. Unadhani kupiga mswaki na pigwa hivyo hivyo? Ukivalisha ile t-shirt imeandikwa just say yes. Kuna ile t-shirt imeandikwa hapo just say yes.
Sioni hizo simama na nipelekewe simu.
Hata ingine fimu gani?
Nini?
Utamuona wapi?
Ulikuwa umesemanga kitambo.
Kama mimi sijui kwenye yako, wewe utajua kwenye yako.
Yes.
Skip hadi baba. Mfinyie skip ako wapi?
Chai ilale.
Where's the remote? Come here.
Ndio hiyo.
Mili wadoko, mimi sijui Mili wadoko ni nani?
Papa.
Unajua Mili wadoko ni nani?
Msichana mwingine hapa anakuwa na mashida mingi za bwana. Penda kulia. Doka alikuwa anamtesa
Sasa dok ni nani?
bwana yake.
Ni dok kama daktari.
Ni daktari, lakini alikosana.
Mimi sijui Mili wa.
Hiyo memenda lituko anafanya na story heartbreaking.
Yeah, God give it and
Amefanya?
God take it.
No, one.
Amekufa.
Yeah.
Amekufa.
Sijui Mili wadoko. Mimi sina nyayonga very few people.
Naikure akiwo stop.
Mimi najua Mili wa Jesus, sijui Mili wa nani.
Mimi
Toa usingizi zako za takataka hapa, sawa sawa.
Yeah!
Good morning, good morning, good morning, good morning. What happened to her? Mimi najua wapi?
Mwingine venye ameenda tu huko kupeana story yake ameteseka kwa Germany, ameolewa na wazungu wakamtesa.
Mimi najua wapi what happened to her. Ati bwana alimtesa.
Ashaenda kaolewa Germany akateswa, akazaa huko, akarudi Kenya bado akateseka. Like ameteseka sana. Na ndoa.
Ah, son, stop making noise here. Mpe hiyo blue band anataka.
Si blue band. Songa.
Anataka nini?
Songa na kidole yako ya kupoint mtu.
What do you want, son?
Nataka maji.
High five. Come, come here. Give a juice. High five. Good job. Ndio tukaruke huko. Heri wewe unaruka. Headmaster, how are you? I'm fine. Kuna walisema upeangi mtu akibaiwa nguo hapa. Kuna mtu amebaiwa nguo hapa? Hmm? In the first place kuna mtu amebaiwa nguo hapa. You know guys, anytime during TikTok tea, whatever he said is a rumor. Unless zile tunasemanga na evidence. Wakati wa chai takataka tunasemanga kuhusu wengine ni uongo. Of course ni uongo because unless tu mtu aseme, unless ni personalized issue. Lakini hizi takataka zingine mimi hakuna kitu naweza niambia. Okay? Niliona Nyakwara na Malisafi wananichamba. Those are my fathers and mothers age respectively. Yesterday. Ah, son, can you stop making noise?
Hakuna serviette.
Those are my fathers and my mother's age mates. I cannot respond to them. Okay?
Shika.
Nyakwara has nothing to say apart from niko na wivu na waisa spirit. Taka taka tu. Okay? Malisafi naye pia hakuna kitu. I don't know, some primitive. Malisafi has a very primitive thinking. Gibro yie. Don't get the whole loan. Unaenda kukopa loan ya social media. Gibro yie.
Ibru iye. Ipani sisi ni wajinga. Mkiniona hivi nakanga mtu mjinga kweli. Me after being in this city for over 7, 8, 9, 10 years. Do I look like somebody who is a fool or something like that? I joined Form 2 in 2015. We are in 2025. I'm still in the city as a lone survivor. Okay? Yeah. I've never stayed with anyone. I've never stayed in somebody's house. As a lone survivor. I was in Form 2 St. Justino when I left to Kuala High School back in Ushago because of school fees. So when I joined the city, I started staying alone up to date. So that is why mimi hizi ukora mingi najua, because it's been long since I started surviving as a man, as a young boy, okay? To an extent I got married at a very young age like that. So niliona Malisafi na Nyakwaro Janiku addressing me yesterday, Thinking that I will respond to my mother's age mates and father's age mates. Mago nonsense. Siwezi. Sasa. Uliuza shamba ukabuy gari. Mimi nakaa mtu mjinga. Na nakaa mtu anaweza kaa chini hivi nitafute shamba ni oh. Shamba yangu ni gani hii? Okay. Kuja nikuuzie ninunue gari.
No.
Nakaa mtu mjinga sana mkiniangalia tu pole pole.
Oh no!
Kwetu hatuna shamba ya kutosha. We are 7 men. We are so many, okay? Yeah, so even whatever smaller piece of land that was there, haingetutoshea. So some of us had to sort out ourselves outside. You buy land elsewhere. So ni kweli Milly Wadoka amepasa. As far as the family has not confirmed anything, I cannot tell you whether it is true or not. Okay, yeah. Just wait na usikie kwa familia. Wait and listen from the families. Ah, son, ai. Ngoja usikie kutoka kwa familia. Sawa. Niliona mtu anaitusi jana. Tio kwa comment section tu. Toka hapo uende uze sweatpants. Nikamwambia itakataka ingejua hiyo sweatpant inajenga, hiyo sweatpant inalipa nyumba yenye mzazi wako atakufa bila kuishi ndani. Huh? TikTok mnadharau vitu by the way. Guys, do you know how the cloth business has money? In fact, nafaa kutap tap ndio muone sina pesa maybe.
Why?
Yeah, from in fact, from today, son, you're making noise here. Shh. Go and make noise outside. Kichwa kubwa. Nini? From today I want to tap tap. Just like that. So guys, mimi sinanga pressure ya maisha. People like Malisafi waliangukia maloan. Mtu ananunua hari na loan. Utalipa loan for the next 3 years kama mjinga. Sasa usipo tap tap, hizi saloon na sasa hazina pesa, kinyozi hazina pesa, nani ananyoa? Mimi nanyonga once in 2 weeks ama 1 week. So it has a lot of difficulties trying to repay a loan. So that is why you see na kuna chai hapa inakuja hapa mbele. Unajua mimi pia nafuatilianga maisha ya watu sana. So nimefuatilia maisha ya mtu nikapata kumbe kuna mtu pia aliye yao. Mimi naye nitapayuka. So
Yeah.
wewe tumia money gani? Na imagine tunaishi poa. Sasa hii familia yangu inakunywa breakfast. Look at that. Kijana ako hapa doing well. Ana hata na watch stima inawaka kwa nyumba. Ha? Mimi niko hapa, chai iko hapa. As in hatuna hiyo pressure maisha. Sawa sawa, yeah. Mimi nakuanga nimetulia. Hivyo nikiwa na ile kidogo we are good. Okay? Yeah. Gari kuna full tank, tunaweza toka tuende pale tunataka kuenda tukule lunch turudi. As in
Me.
sawa sawa. So maisha ni kiki, usikuwe na pressure. Things are just working. Kolumi iliwatoka amefanya nini? Amekupigia simu amekufa. As far as the family has not confirmed anything, stop it. So ne baba stop. Kama familia haija confirm anything, wachana nayo. Okay? Sawa sawa. Malisafi alikutusi.
Baba
I cannot respond to him.
for today.
Okay, I cannot respond to him.
Sit down.
The same way I cannot respond to Nyakwar Jeniko. That is my mother's age mate. My mother is 2 years older than Nyakwar. So I cannot, it is an abomination. Okay, yeah. The same way niliambia Peter Kioi, siwezi mchamba tena until he get a stable life. Siwezi. Sahii kuna watu naweza chamba, sahii kuna watu nilisema sawa sawa, pole pole tu. Okay? Stop, son. Ah, Baba, can you go and watch in the bedroom? Angu mingi kuna kuku kama hii. Nenda, your age mates are in school.
Yay!
Hawi. Nenda shule haraka. Your age mates are in school. Why are you making noises? Siwezi kubeba. Pole, pole basi. Hey. Aya, nitafutia mtoto saa ngapi? Tena kublock. You know, those are bitter exes. Okay, you can watch this live without commenting. I love the boy. Who ndo aende shule? No, he's 2 years. 2 years and 5, 6 months. So not yet, not yet, not yet Uhuru. Okay, yeah. He's 2 years and 6 months, so he cannot go to school. He'll be going to school next year. Okay? Atakuwa anaenda shule next year. Na kwa alisema unafungua live bila hata money gun. Kuna siku nimewahi kosa kukula live. Ati sasa sijatumia money gun, sasa tumelala jana na familia. Kuna siku sasa nimekosa kuweka full tank kwa gari yangu. Sasa sijatumia money gun. It is not about the money guns, okay? Yeah.
Rainbow.
It is not about the money guns. Trucks ziko hapa, ziko tu hapa. It is not about the money guns. You know, guys, nataka nichambe huyu mwanamke because I'm trying to ignore and I cannot. Nilimwambia hata I even told her. I told her that siwezi mchamba. Mimi naweza chamba nani? Siwezi chamba Cindy pia because Cindy is my friend. Okay? Yeah, Cindy is my friend. Atanipigia simu atishapata mwanaume niende ni vet mwanaume wake. Kuvet mwanaume ni 5,000. Naenda kuvet namwambia yes or no. So it is part and parcel of life.
Yeah. Yeah.
Chamba mali safi.
Oh.
Wacha alipe loan kwanza. Wacha tap tap alipe loan.
No, no.
Amalize kulipa loan kwanza. Okay? Yeah. Kolumi Odeko alikufa. I cannot tell because I'm not in a position to say what the family has not said.
No, me, oh, I mean,
So. Hivi Nairobi inakuja na Uber. Kolo Cindy alipima ukimwi. Hapana. Kwanza nilistuka sana akisema, lakini anyway, sitaki kuongelea maneno ya afya ya mtu kwa sababu hamna yule ajuae next time atakuwa na ugonjwa gani wakati upi. Sawa?
B O
So siwezi sema ugonjwa hapa kwa sababu hapo kwa red pen ndio nilikwama.
B O I mean,
That one opened my eyes a lot. Okay? Niliona kwamba hata hizo test zingine za hapo awali zinakuanga ni red pen. Now that is why I told you guys, hakuna mtu mjanja kama Cindy. That woman, ule ni moto ya kuotea mbali.
On,
Can you imagine? Can you imagine yesterday she surprised more than 5,000 people.
the name,
Ati she has been using red pen to mark those test kits or even pregnancy kits. Huyo ni hatari. Mtu kama huyo ni mjanja. Because definitely, of course, when you have a red pen, we can even go and try. When you have a red pen on those kits, you can just mark like this. Let me show you one.
What?
Zinakuwa kwa nini yangu? Kuna safe ingine inakuwa na kits hapa. Sijui ni ile ya huko ama ni hii hapa. Because literally when you have a red pen na una mark, it marks so nicely. Huyu ni mjanja. Nafikirianga mimi ni mjanja lakini huyu ni mjanja kuniliko. Ati alimark na red pen. Lakini sasa na mbona Julissa alitoroka? Mimi sitaki kuongelea because both of them are my friends and I'm a beneficiary. I'm also a beneficiary. Kula pesa shamba. Shamba gani guys?
Shamba gani mnaongelea? Kuna shamba mtu anauza ninunue? Huh? Shamba gani mnaongelea? Hmm? Milly Wadok. Nimesema ngojeni familia itoe statement if Milly Wadok is no more. Sasa wachana na story mingi. Ngojeni muone statement ya familia kama Milly Wadok is no more. If not, wachana nayo. Sawa sawa. Yeah. Nilikuwa na Bisenta na shukuru. Kama Milly Wadok is no more, wachana nayo. Mpaka familia iseme. Tuache kupayuka. Sawa, kupayuka wachia mali safi. Tukue watu wengine watulivu. Kupayuka wachanga mali safi. Okay? Yeah. He's the only person who does nothing. You know, hana ile basic knowledge. He just brrr. Sawa, so wachana nayo kwanza. Tungoje familia. Kama familia ita confirm ni sawa. God giveth and God also taketh. Okay? Yeah. Hakuna yule anajua siku yake, hata wewe hapo. Sawa.
No mimi.
Oh, ndio Milly Wadok. Na ni mrembo. Sawa. Haya. Kolo advice ni to stop sleeping with men carelessly. Unfortunately, she knows what she's doing. Na hapa mbele kuna mtu mimi naona ni kama ataweka. Because guys, nani aliye na afya atakuwa na laana wanaume ule abela, ubela, ulela ubela. Uyai. Ah. Ovyo ovyo. Ha? Hmm? Ole olela ole olela olela. Olela olela. Hmm? Na atakuwa la wanaume olela olela. Sasa hizo nani Kiswahili gani? Ah, Kiswahili pe take serious. Eh? Wewe mbona hujai dinya sindi? Eh? Hapo ndio sasa kuna kizungumkuti. Why not me? The moment ninakuja kupea dem. Anyway. Inajaribu wanaume wengi hawajawake up. Uchoti ni aje. Wanaume wengi hawajaamka. Mtu anakupea dem. Shida sasa ni siku moja talala na mtu hivyo jokingly, alafu akuja aseme TikTok. Apate ni mtu wako serious na amshike. Venye anasemaga, oh, mimi ilikuwa one night stand, nishamalizana na wewe. Kwanza niliambia Joe vibaya sana. Nishamalizana na wewe. Ilikuwa one night stand, mimi niko sawa. Wewe unaweza enda kwa Anisa wako. See it? That is why Joe was depressed the whole of yesterday. Joe was confused the whole of yesterday because such a statement is a very serious statement. Mtu akikwambia nimeisha nimeshalala na wewe. Wewe sasa fanya venye utataka. Rudi kwa Anisa wako. That statement can finish your generation. Sawa sawa. Yeah, so mambo ni mengi sana. Sawa sawa. Mambo ni mengi sana. Milly Wadok amekufa, sawa. Rest in peace to Milly Wadok. Son, stop making noise. Milly Wadok, pumzika. May God rest you in a place, safer place, okay? That is the person of life. That is a person. It is a path or what? Lazima ifuate hapo. Wewe, mimi, nani? In fact, in the next 80 years hakuna mtu atakuwa hapo. All of you here, that's the saddest reality in life. In the next 80 years, in fact, hata 70, hakuna mtu, only one out of 1,000 people will be here. So that is life, okay? Sometimes you have to live with the fact that kifo ni lazima. Whether at 20, at 15, at 19, at birth, at whatever age. If you live the reality, hautaogopa kifo. Because the moment you cannot control kifo, wewe juanga tu hautakuwa. Anytime. That's the saddest reality. At 20 years unaweza enda, at 15, at 25, at 30, at 40, at 50. You can never tell when. You can never. That is why people die and leave a lot of money in their bank accounts. Because haukuwa unajua. Mtu angejuanga, angekuwa anaenda mpaka Seychelles, United States of America, anaenda mpaka nini Atlantic Ocean just to see, to explore, because wanajua wako na siku 7. Okay? But unfortunately, haijawahi ambia mtu ati sasa ni leo ni wewe. Wapi? Takuchukua na surprise nyingine utastuka. Okay? So that is why we live through God's will. You pray that Mungu akuongeze siku. Ukiona leo unamwambia Mungu wacha nione kesho. Ukiona kesho unamwambia Mungu tena nione kesho kutwa. Because you can never tell who is next.
I C
Hata ukuwe na matako aina gani, kifo ijali. Kwani tu warembo ngapi wamezikwa? Hata ukuwe wewe ndio sasa nani, we uko na gari gani? Wewe ndio uko na maploti maploti maguta maguta. Wapi? Yet. Sawa, so just live ukiomba Mungu. Sawa sawa, yeah. Kwa nitafutie mzee. Siku hizi kuna magonjwa mengi, sitafutiange watu wachumbwa. Mtu atakuja kudinya kupea ukedi, upate shida na kudinya roho. Akupea ukedi bure ukuje ni ande. Upate sindi bure keti ni aje? Upate sindi bure ukuje ni ande. Sasa si utakuwa unanihanda bure. Si ndio? Ulitusiwa na Nyakwar jana. Nyakwar owns our spirit and she thinks she owns nini Quiver Islands. Lakini maka tokene ngoka. She thinks she owns Quiver Islands. Watek. Malisafi alisema ulikuwa unanuka mafi. Na Malisafi alinusa aje mkunde yangu. Umejua? Alaikum salam. Umejua Malisafi alikuwa ananikalia mtu anadinywa mkundu kitambo. Wacha nifunguke. Sio kwa ubaya. Malisafi nikiingia TikTok alikuwa ananikalia gay. Juu wacha niwaambie hao. Sasa yake mimi naye lakini mtarekodi wachana naye. Atanichamba. Atanichamba the whole year nikisema hivyo. Atanichamba. Ni wewe hana haki yako mwanaume mwingine. Lakini atanichamba the whole year. Anajua ni mimi peke yangu niliona. Akajifanya ati anaanguka. Atanichamba. Atanichamba. Kwa hiyo walisema unataka kumaliza Cindy. Cindy anataka kujimaliza because mimi namalizia nini? Cindy is 24 years old. 25 years old. She's an adult. Mtu mwenye anaweza enda kwa Kayad anunue Harrier ni mtoto. Mtu mwenye anaweza enda kwa Yard anunue Harrier ni mtoto. Ndio kwa hivyo naweza maliza aje? Naweza maliza aje? Mimi nakuanga hapo nikiingiza makende zao wanaume kwa sehemu nyeti zake. So definitely sio mtoto. Sawa sawa, sio mtoto. So wacha afe kama anataka kufa afe. Kwa sababu kama anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe anaona ni sawa, wacha afanye. Okay? Wacha afanye because there's no way utalala na mwanaume one night stand kesho asubuhi unamtetea live on camera. Unless wewe ni mwenda wazimu. Unless wewe ni mwenda wazimu. Sawa. So liwe liwalo. Liwe liwalo. Sina hata plan za kumaliza. Sawa? Yeah. Utawekewa lawama na akina China mkito. Mimi hakuna lawama na sijawekewa. Mimi unaweza niwekea lawama mpaka kwa billboard. Sawa, hata kwa billboard town wa Yekiwe. You are using the language in front of mtoto. Yeah, mtoto is too young. Huyu hata juu matako ni nini?
Sawa, so I know my kid. So wewe enda peleka standards kwa mtoto wako. Si ndio baba? Peleka the way I'm raising him, you cannot advise me on how to raise him. You can never advise me how to raise this child. You can never. I can never pick such an advice. Nitamlea venye mimi ndo nataka, nikimlea na matusi, nikimlea na viboko, nikimlea na njaa, that is my life. You can never advise me on such. Kolomile amekufa, nimesema ngojeni familia iseme. Okay, yeah. Akina Cindy walikutusi na Malisafi, of course. Kuna kitu TikTok wanasemanga kunihusu kweli. Kichwa kubwa, headmaster. Guys, the forehead is mine. There's nothing I can do about it, okay? Yeah. Hii kichwa imenilea mazee. Bila hii kichwa sijui kama ningekuanga. Hii kichwa imenilea sana. Kwa hizo miaka zote, that is why I adopted the name headmaster. Because without this head I am useless. Bila hii kichwa ningekuwa mtu blood fucking. So this head has really helped me. Okay? To grow as a man and to learn as a man. Okay? Yeah. So I welcome the fact that I'm a headmaster. That one is a pure achievement. Okay? Subsequently, there is nothing they say about me on this platform. Kolo kuna kichwa kubwa, unaishi Nyamavila Kayole. Yeah. Walisema Mary Pretty na kulipanga, sio Mary Pretty, walisema ni Pretty Woman. Pretty Woman can confirm, okay? Yeah. Hawezi kwani Pretty Woman alinunua gari, ananijengea bomu. Ha? Si mnajua sisi ni wale watu tulikuwa tumetupwa, Trish, how are you? How are you doing? Tulikuwa tumeegemezwa upande moja. Hawa ni wenye hawana kitu, kaini hapa. Huyu ni wa Kayole, kaa pale hauna kitu. So wakiona unakunywa chai kwa kikombe, Anashindwa ametoa wapi hiyo chai? Joge. Wanashindwa umetoa wapi hiyo chai? Ai, kwani huyu pia anaweza kunywa chai? Ametoa wapi hiyo chai? Aidha amepewa na jirani ama amebaiwa na mtu. Mtu amini. Mtu amini. Nyakwar Janeko, achana Nyakwar Janeko guys. Leave Nyakwar Janeko out of this. Nyakwar is my mother's age mate, I respect her a lot. That is why most of the time mimi nachekanga tu. Hata akinichamba nacheka tu because siwezi argue na yeye. En abomination. En miyo no duong' koro ok anyal bedo piny naanza kumuongea. Sawa? Naanza kumtusi. Okay? Yeah. Sawa sawa. Hapo tuko sawa. Alisema ulireport account. Shauri yake kama anaona ni mimi so be it. Aenda jinyonge. Si hapo iko sawa? Eh? Weka mtu pale amekuweka. Kama anasema ni mimi, aenda ajinyonge. Ama atoe matiti ya karangi. Kwani ni kesho. Hivyo tu vile maisha inaendelea. Weka mtu pale mtu amekuweka. That is part and parcel of life. Uliza swali. How do you raise your family na una pesa? Naomba omba. Na tap tap and send lion. Guys, tap and send lion, tap and send ya. Tap and send lion. Tap and send lion guys. Account yako iko wapi kesho? Ile ingine itakuwa ya kutap and send lion. Hii nayo tutatusi nayo watu. Okay? Because TikTok tena bila matusi na bu. Guys, tap and send lion, tap and send lion. Aya, nilikuwa nimesahau sina kitu ya kukula. Tap and send lion. Tap and send lion. Tap and send lion. Yeah, hapo. Hii ndio kazi nafanyanga. Mimi account ni kesho. Nitakuwa live nayo kesho. Nitakuwa nacheza nayo game. Si nilisema hata mimi nimekumbuka sina maisha. Mbona unafananaga na mtoto Nyakwar Janeko? It is a coincidence. Kweli bai lunch so.
Nitakubaya unitext WhatsApp, line yangu iko hapa. Sawa. Pia unaenda kuomba omba. Okoth Mariaba Wuod Mina Pondi.
Nasikia unanitusi. Umemaliza au bado?
Unmute.
Nasikia unanitusi.
Ama kwa volume yangu iko hapa. Yes, Okoth Mariaba.
Fungua. Nasikia unanitusi.
Siwezi kukusi bro, wewe ni mtu tumetoka naye mbali, wewe ni mtu anang'ang'ana
Nasikia umemaliza.
na maisha kama mimi, siwezi kukusi.
Watu wanakuja kuniambia unanitusi, nikamwambia Solo najua ananisalimia tu.
Hata
So Collins.
unajua watu wa TikTok of course wanataka chai. Unajua leo hakuna chai.
So Collins, mimi I'm very sad. I'm sad because umesikia tumepoteza mwili ya Doc.
Okay, hatujapata confirmed familia haija.
Ya ija confirm, lakini pia kama inaweza kuwa ukweli, what I want to tell people on this app, don't try to love mtu umekutana kwa hii app extra. Let me tell you, mapenzi ikishindikana unatoroka. Umoja mimi sijai settle mpaka lini? Kwa sababu natorokanga. Ya ndio maana mnanitusi oh boroka dot hizo vitu takataka mnanitusi nao yote. Because there's no need, why do you fika hiyo style? Na vile huyu sana alikuwa karembo.
So wewe umeconfirm amejiua ama?
Hapana, hata kama hajajiua ule msichana, I think alikuwa na ile roho ya kupenda, umeona? Si huyu msichana alikuwa anashinda kulia hapa. So people, when some people going through shit, pia you take time to talk with them.
Did you take your time to talk to her when she was going through the shit?
I tried, nilimDM, I tried to reach her.
Show us the message.
Nilimreach, akuja nipee chai. Nilimwandikia tu hivi kuja unipee chai, hakujibu. Umejua pia hii kupeana chai pia mtu anajifunguka moyo, unaelewa? It's not about tea. Sometimes tunapea opportunity watu wanajifunguka moyo. Lakini let me tell you, umejua each and everyone who meet on this platform, don't think watu ni devil huku. Yaani watu ni masatani huku. Umeona? Wacha nikwambie watu ni masatani. Kwanza sijafollow hii account.
In account ingine tofauti. Haya, endelea sasa.
Yeah, watu ni masatani people, you guys. Watu ni masatani. Ukiona mtu ako na masatani za kuwa uachane nayo.
Lakini Okoth Madiaba, unajua hatuwezi sema mtu ako na satani kwa sababu maisha kila mtu anapitia changamoto. Hata wewe kuna changamoto zako off camera. Hapa una smile tu, off camera unalia kwa choo. Ni maisha ya kawaida ya kila mtu. Okay? Huenda tu maybe yake ni nzito kuliko zetu, but kila mtu tu anapitia changamoto.
But umejua people, kuna some people can't handle stress. Umejua Collo, mimi na wewe you can handle stress. But there's some people can't handle stress. And let me tell you, you can date a woman or you can date a man and you can go, yani you are punishing yourself, unaona? Unaweza pata chali kwa hii app na umepata punishment. Itakupunish maisha yako yote. Hii TikTok ina masatani.
Umejua Malisafi pia kupata chali kwa hii app sio mbaya, ama kupata dem kwa hii app sio mbaya. Umejua hatuwezi sema kila mtu kwa app ni mbaya. Ni vile tu watu wako na different characteristics na behaviors. Unaona? Wewe mwenyewe labda uko na roho ya kupenda na mimi sina roho ya kupenda. Unapata mtu anakupiga one night stand kama Cindy anakutoroka. So umejua mtu kama wewe anaweza kupea stress. No.
Ya asili naye mjali wa mtu wa one night stand.
Cindy akitaka kupiga Cindy ni maraba, enjaraba. Usichukue raba ni anaenda zake.
Haki usikue ni ukweli tumepata sasa huyu msichana nitakuwa disappointed na watu. Alafu wanawake pia musikii. Sijui doctor, sijui engineer, sijui pastor, you think you may meet gold. Kumbe umepatikana. Ah. Nya musikii. Utafute tu mtu wa mjengo kama mtu wa Uber kama Collo. Umeona? Umoja women pia wanapenda vitu za haraka ndio wao mnawamaliza. Ah. They love life, yani maisha ya
Lakini tena ndio umejua it is better hata kuendea huyo mtu Mtu wa engineer ama mtu wa daktari. Unajua kuna akili kuliko takataka kama sasa mtu kama wewe msichana anaweza settle for what?
Mtu?
Mtu kama wewe msichana anaweza settle nini? Wewe mwenyewe unakaa mtu ukai, unakaa venye utaki.
Kwa nini?
Sasa umejua afadhali hao watu wengine wanakaa decent kidogo.
Sana mtu anakaa aje venye utataki.
Sivyo venye unakaa.
Nimekaa kama sijitaki.
Naona mapua. Hebu vaa kofia bana, unaniudhi.
Nakaa kama sitaki.
Mwanaume hawezi hata construct sentence kwa kizungu. Sasa you brother go, ni heri uende hao wengine. Ni heri uende hao madaktari au maengineer wanaweza reason.
Ah.
Sasa wewe imagine wewe ndio bwana na una reason hivyo kwa nyumba.
Ah.
Sio nyumba itaanguka.
Na sisi ndio tumejua kunini nyumba.
Unakaa mtoto alizaliwa by accident.
Ah. So that the reason watu kama sisi wanaona tuko serious.
Lakini ndio. See, it is the way you reason. Ndio umejua wasichana Malisafi wanakuwa impressed na vitu mingi, si hata pesa yako peke yake. Wakati mwingine uko na pesa na wewe ni handsome, lakini sasa unapata hawezi kaa na msichana for long, labda miezi mbili tatu ama wiki moja kama Cindy. Sawa sawa. Because it is the unakaa poa Malisafi ukivaa goggles, ukivaa kofia until ufungue mdomo. Unaona sasa? Ukifungua mdomo una diarrhea takataka. So msichana naona hii naye kuna hii in the long run amebant.
Okay. Haki Kolomi hakuna kitu mimi naogopaga kama stress. I don't know why.
Then you are not a man.
Lakini life is stress.
Mwanaume unafaa ukae na stress is your next friend. So wewe unasema stress ndio imeua mwili wa Jesus. Ni mwili wa Jesus ama ni mwili gani? Mwili wa
Ni stress sasa amejiua, ni stress kama ni atakufa ni stress nimemua.
stress ya nini? Kwani alikopa loan? Kama wewe uko na loan na hauna stress, sasa yeye ana stress na
Ule wanaume alikuwa Kolo, wacha ni let me tell you Kolo today. Mimi sina loan.
Malisafi, usijaribu kuleta stories za pondi yako na kansa hizo usija.
You know
Mimi lakini usiniambie.
wacha nikwambie mimi Kolo, nothing you know about me.
Okay, fanya aje? This is the same way. It is the same way. You don't know what I know. So tusema aje?
So you nasema you know nothing about me, Kolo.
Ruka hiyo story Malisafi bro, please.
When you want to bring something, Collins, when you want to bring something, bring with evidence.
With all due respect. Okay, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I am sorry. I am sorry. I am sorry. I am sorry.
Yeah, if you want to think,
Malisafi, I am okay. Can you skip that part? Purposely.
yeah, mimi napenda mimi ukukuja kunicharaza na nikucharaza na evidence.
Ah, sorry.
What kama wewe kampuni ya loan uko hapa Kenya au kampuni ya magari iko na loan, kuja hapa TikTok kusema Malisafi ako na loan fulani fulani. Kuja hapa, kuja na evidence.
Of course hawezi fanya hivyo.
Hii loan mnanipigia nayo kelele loan gani?
Of course hawezi fanya hivyo.
Mimi na biashara zangu zote nimefungua na pesa yangu.
Malisafi, can we continue? Can we continue? Can we continue?
Hii loan mnanipigia nayo kelele loan gani?
Can we Malisafi, can we continue? Can we continue? Ah, I'm sorry.
Ai. Yeah, ukileta chai leta na evidence, wacha nikuvalizie kofia ya swara.
Yeah. What is it again?
So, Collins.
You need a pen? Take this one, go and write. Uh-huh.
So Cindy mtu wa raba.
Shika. Go, yes, Malisafi, nakusikia. Wacha nipe.
Cindy mtu wa raba. Yeye anapiga wanaume ndio kwa anapigaga watu raba.
Go and write. Take this one. Okay, unaona si nani Malisafi, stori za Cindy hatuwezi ongelelea because umejua ni ngumu upate Cindy. The reality ukweli ya Cindy ni ngumu TikTokers wajua. Ngeni Cindy ni mtu pia.
This is what happened, wacha nikwambie Kolo, according to my experience and nini nimekaa TikTok. Umoja Cindy aliona content yake ya kunyonga iliisha. Na aliona kuchukua hii ya kuchukua wanaume na kuweka na kupigana na kuplan mboka, iliona inaiva. So Cindy was thinking huyu Joe anaenda kufanya hivyo. How can you force your man to stay in your house? That's number one. Si uko na mambo zako. So Cindy amejua hii, hata saa hii utastuka kuna wanaume mwingine. Utastuka kuna mwingine. Collins, maybe the way I saw, nimesoma Cindy, Cindy was forcing this man waende akae kwake, watoe hizo drama zao. Na huu wanaume was gentle enough. Ni Nyege ilikuwa
You are somehow you are making sense.
na huu Nyege ilikuwa nasumbua huu wanaume ndio maana.
So alienda akaonja. Umeona?
No, ile no shida pale iliingilia. Wacha nikuelezee. Wewe kuna vitu wewe hujajua. Evans wa kina Cindy. Okay? Cindy wakiwa na King Master walinunua gari vizuri na loan vizuri tu, wakawa watalipa venye content.
Na loan which nilikuja hapa nikasema gari ya Cindy ya loan, mlikataa kunisikia.
Ya, wewe si
Ehe.
venye tu content alikuwa wanalipa wanafanya, it was a nice content, okay? Wao na King.
Ehe.
Hiyo in the next one year angekuwa amemaliza kulipa hiyo loan. Wangeifanya for one year.
Aha.
So unfortunately sijui nani alienda akajanjarusha King Master. Sijui what happened, sijui ni chupa iliisha nguvu. Guys, by the way, nani amewahi jiuliza nini ilifanyanga King Master akatoka kwa Cindy all of a sudden?
Au chupa, I think chupa iliisha nguvu.
Sasa
Nasikia mtoi ya Cindy wacha nikwambie what's happened. King Master kutoka turudi nyuma. Nasikia mtoi ya Cindy aliingia chini ya kitanda, hakujua hiyo chupa ni gani, akavunjika hiyo chupa. King Master alikuwa ananiambia.
so walikuwa wana agree hiyo gari nalipa around 120,000 per month. Okay? Sasa Evans akaona King Master ametoka. Evans akasema da. Kawa pesa mudu mcha chulugu kichicha. Sawa? Because there was there kulikuwa na sama either million or something kwa bank. Sukuma nayo hiyo loan, ile ingine unaweza jilipia polepole. Sawa?
To loan gani?
Magita.
Ya gari ama?
Hiyo ndio akili ulikuwa nani kianza hii story? Hiyo ndio unaendelea nayo ama umetupa akili?
Ah, umejua unasema ni kama loan zilikuwa hapa mbili.
Evans alikuwa kwa live yangu hapa akisema. Sijui nilikuwa kwa live Evans ama nani.
Ehe.
Evans alisema ni achukue hiyo pesa alikuwa ilimebaki apush nayo ile loan. Hiyo loan hii gari.
Yeah. Ehe.
Sawa. Umejua tu kuna venye unazalipa for like the whole year mara moja sasa utumie tu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa shida saa hii sio pesa sana. Ile tu imebaki, I think imebaki a million. Kwa hiyo I think there's only 1 million remaining most likely or even less than that. So sawa. So Evans hapo pia alimsaidia. Hapo naye Evans alimsaidia. Hapo naye Evans alicheza kama hii because hangelipa hivyo ingemkalia. Guys, 120 per month na ufanye kazi is not easy. Sasa it is not a joke. Hii TikTok hakuna mtu tunajua kuna payslip.
Aha.
Hata hii takataka iko hapa haina payslip. Okay? So Evans akamwambia alipe hiyo pesa ibaki kidogo. So Malisafi venye umeanza kusema tena ni alikuwa analeta mwanaume.
Eh.
It can make sense to me. Mimi namjua ina make sense.
Eh, ndiye amsaidie kulipa hiyo loan.
So sasa kunaweza kuwa na mtu anaweza reason kama wewe ati alikuwa anafikiria huyu pia atakuwa broki broki akuja camp kwake.
Hiyo ndio point. Ah.
Hiyo jamaa bera.
Yeah.
Unfortunately, hakuna tena mtu anajua nini nilitoa juu kwa Cindy because no sooner had he set his feet on that house than he ran away.
Ah.
Right?
I'm getting you. I'm getting you. That's it. I'm getting you.
So hakuna mtu anajua nini ilifanyika kwa Cindy wakati walikuwa na King Master, walikuwa na Joe Lister, ndio Joe Lister.
Ndio, wacha nikwambie, this is the reason why King Master alitoka. The information nilipata, King Master aliweka kwa chupa, which ni ukweli. Hakuna wanaume aisakao kwa nyumba anavumilia hizo takataka zote. Haya. So King Master walikuwa na plan hiyo mboka. Na sasa Cindy number one, Cindy alikuwa anachukua pesa yote. Umeona? So hakuna mwanaume unacheza nao mboka na wewe unachukua pesa yote. That's number one. So the reason why King Master alitoka kwa Cindy, chupa aliweka King Master. So unajua ile ukienda kwa mganga, mganga anakwambia Manson, alafu anafunga hiyo chupa. So mtoto ya Cindy aliingia chini ya kitanda, hakujua hiyo chupa ni ya kazi gani. Akaenda akagonga chupa kwa ukuta, ilipasuka. Ndio King Master akafunguka macho.
Zie
Umeona? So chupa ilipasuka, mtoto ya Cindy nasikia alichukua chupa, akapasua hii chupa. Cindy aliweka ndani, alifungia King. So it was bahati mbaya. Ulizeni Cindy kama anasema uongo.
Noma.
Eh?
So oh, number two, Malisafi, umejua mimi siwezi kashifu content ya Cindy ya wanawake because wanaume because of late Hiyo ndio content yake. Anatafuta mwanaume mwenye ana maisha hivi, mtu mwenye bado anastuliwa na haria, anaweka hapo. Kazi yeye, bro, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. So hata Joy Lister tu hata hawangekaa because Joy Lister kuna kwake. Definitely huyu ni mtu huwezi weka kwako.
Yeah.
Anataka watu kama King Master wenye hawana mbele wala nyuma, wewe ndio uko na yeye hapo. Wewe ndio mzazi na wewe ndio kila kitu.
Yeah.
So mambo ilikuwa mengi because hakuna mtu anajua mpaka sasa, kuna mtu anajua. Ine, but pia sisi hatukashifu content yake.
Oh.
Akipenda kutafuta mwanaume mwingine ni sawa. Akipenda kutafuta mtu mwingine, maisha ni yake, kuma ni yake, because at the end of the day hatujui mbona alala na wao hivyo na nawaacha.
Muda amesema kindly leave your house, go and hustle. Hiyo message ile waandikie Collo huko. Mimi hata niko hapa kazi inaendelea.
Haya, hiyo message
Anakuja hiyo kuja anakuja kwambia I can't go and hustle.
hiyo imefanya aje? Hiyo message.
Wewe unafanya nini? Wewe kuna takataka ingine anakuja kuniambia ujinga.
Si wache kujiexplain. Sasa wewe kuna kazi na kujiexplain.
Mimi siko pia na mimi Aya, tuendelee.
Sasa wache kujiexplain. Sasa kuna kazi na kujiexplain.
Tuendelee.
Hiyo message haenda ndikie Malisafi.
Ah.
Mimi niko hapa na nimeshalipwa. Sasa hizi end month mimi nishalipwa.
Aha, endelea Collo.
Sasa Okoth, okay, wewe ndio umewai dinya Cindy. Wewe unaweza fikiria Cindy kuna shida gani?
Mimi wacha kwa kusema ukweli, I want to be honest with you. Collins, sijai dinya Cindy.
Ta blablabla.
Hiyo ni ukweli. Sijawahi, hiyo ndani ni uongo. Collo mimi ningekubali kwa sababu hata Cindy vile anasema nilimdinyaga ile wakati ya sijili.
Cindy, guys, Cindy hadanganyangi. Cindy kama mimi ndio nimekwanga na yeye.
Hiyo ni uongo. Kwangu naye alisema uongo. Wewe Collo.
Okay, nyamaza, nyamaza.
Collo wewe, hebu nikuulize wakati aibu.
Nyamaza, Malisafi, si vita. Nyamaza. Wacha hata nikuulize swali.
Yeah.
Mimi nimekaa mpaka driver ya Cindy the whole of last year. Nilikuwa driver ya Cindy. Mimi mbona hajai sema ni mimi nimelala na yeye? Mbona aseme wewe?
Cindy was making a content. Wacha nikwambie, hiyo Cindy hata hakuwa anajulikana. Cindy anasema hata hiyo wakati hakuwa anajulikana. Hata hakuwa TikTok. So nashangaa tulimit naye wapi? That's the question. Number 2, muulizeni Cindy anasemaga, okay, Cindy alijua Evans ali used to know where nilikuwa naishi in Runda. Na Cindy ajui, nikimuuliza Cindy nilikukula wapi? Ajui. Wewe unaweza jua, unaweza kosa kujua mahali umekula mtu. Na ilikuwa mchana. Anasema ilikuwa mchana.
Yes. Haya. Na alijua je uko na alijua je uko na Mboro Socks?
Na anasema pia nilimdinya round 7. Mimi sifiki 7. Hata moja sidhani naweza kumaliza. 2 minutes is enough for me. So Collins Omondi, wacha tumuombe.
Zie. Yes, of course, my dear. What do you mean upon?
Wacha tuombe kila mtu, lakini content guys. Content huwa inaisha. Anti Amor mambo. Content huwa inaisha. Wacha nikwambie hii TikTok usipokuwa content na content. Umoja mimi content niliingia nayo TikTok ndio content bado niko nayo mpaka sasa hii. So the problem people wanafanya, umoja mtu kama Uka. Auka amekuwa na content mingi. Atoke hii, ajaribu hii aache. Auka alijaribu hata wakati nilitoka merchandise. Do you know Auka alijaribu ilimramba. Alikuwa afikiria atakuuza kama mimi niliuza. Auka sasa jaribu content zote. So moja ile content ukianza nao, mimi nilianza TikTok na content ya chai na ndio bado niko nao mpaka sasa. If you maintain your content unaendelea. Lakini si ndio baya yake angeendelea kunyonga, hata kama angekuwa ananyonga angedanganya tu watu. Umeona?
Na Malisafi, unajua si kubaya. Unajua Cindy angeendelea kunyonga, sasa hivi wewe ungekuwa hata mfanyikazi wake.
Mimi.
Angekuwa na, I swear, Cindy angeendelea kunyonga. Hata hizi milioni zote guys, mimi nakanga na Cindy chini man to woman talk. Ananiambia Collo, hizi pesa most of them ni mizimake ni kinyonga. Amesema account yake ilikuwa na 2.1 million already kama ananyonga. Ndio akajazilia na last year ile nyota alikuwa nayo last year. Ndio akajaza kafika 4 million. Hiyo time ya kunyonga Cindy was making a lot. Cindy used to have more than 14,000 viewers every now and then. Na out of 14,000 watu kama 500 wana request hiyo 100 100. Okay? So angekuwa anaendelea kunyonga mpaka saa hii, she could have been filthy rich. Hata wewe ungekuwa mfanyikazi wake.
Aha. Mimi sina hizi ni employ.
Hiyo nani nilikwambia hata pate milioni ngapi? Mimi sijui nani anaweza ni employ sahi. Mimi.
Ni ile tu Malisafi, usiwahi sema Malisafi, hii maisha usiwahi ongea hata hivyo. Ngima chwatu kajima never utter such words. Lenga lenga kiwacha.
Wacha nikwambie Collins, I want to tell you leo nataka kukuambia kitu. Life ni kupata na kusuka. Remember mimi kuna kazi nimesoma kwa mkono. I can do nails, I can do massage, I can do waxing, I can do hair, I can at the same time wait, wait, I don't do massage men.
Unaweza ni massage? Okay.
Collins, mimi let me tell you, mimi life yangu I can maintain. Hata sasa hivi biashara imeisha kabisa. Collins, mimi naweza enda kwa mzungu unemployed because the company nisafanya niko na nini poa sana, si poa by the way. I work in as nini the Rab Spa in Mombasa, the biggest spa in Mombasa. Nimefanyia muhindi kazi. Nimefanyia a lot of big spas. So mimi Collins, mimi I want to tell you, mimi siwezi lala njaa kwa hii maisha. I can do nails. Tena niko perfect. I can do nails tena niko perfect. I can do massage niko perfect. I can do waxing niko perfect.
Of course,
Naweza kuwa baba pia naweza nyoa niko perfect. Tena I'm a facial. Naweza fanya facial pia. I can do a facial therapy.
Ukiwa na sura kavu hivyo unaweza fanyia mtu facial.
Naweza fanya facial. So I can do we Kolo, wacha nikwambie, enda Facebook yangu utaona. I used to be like, wacha nikwambie, sijui kama naweza ingia Facebook yangu sasa hivi.
Unaitwa nini huko? Unaitwa nini huko Facebook?
Angalia, nitakuangalia.
Yeah.
Yeah. So, kuna some picture nitakuletea hapa. Umeona? So me I used to work wenye wamefanya na mimi wamenijua. Kama ulikuwa unafanya na mimi. Umejua hata kuna dem alikuwa anafanya na yeye Mombasa amenijua very well. Collins, mimi I know how to hustle. Collins, sasa sasa mimi niko na kazi yangu ya mkono. Mimi hata saa hii maisha ikinishinda, naenda saluni yangu, nachukua hata duka moja, naendelea na maisha, nafanya peke yangu. Umeona? Wacha nikwambie sasa hii naona ni maisha ni ngumu. Collins, naenda kwa nail parlor yangu na kuwa nail parlor mimi mwenyewe. And I can make a lot of money.
Oh, wewe mwenyewe unakuwa nail parlor.
Me I can do it mimi mwenyewe, si hata bado nafanya. Kama watu wako busy wote. Uliza wakazi wangu, they tell you. I do it. Eh? So, mimi life, I know how to do life. First of all, I'm a driver. Nimejua mambo mingi. Naweza endesha nduthi.
But sahi kila mtu is a driver. Hii Kenya kila mtu ana.
Ya naweza endesha nduthi, wewe huwezi endesha hata manual. Mimi naweza peleka hata lori.
Msafi ni kwani
Mimi hata lori napeleka.
mtu akienda hebu ni I don't know. Si, mimi siendesha kitu. Hebu ni mimi hata hizi takataka takataka.
Yeah, wewe kwanza naona vile umekaa uterus yako.
Sina hata maisha mimi. Mimi nashukuru maisha. Si unajua mimi naye sinaga maisha.
So ndio nasema Collins, mimi maisha ikinifinya sana, I can go ni employeewe niendelee tu na maisha. I can be a barber, naweza kuwa beautician, naweza kuwa hairdresser.
Eh, ngoja.
So hapana ni mlango.
Kuna nyamba hivyo. Nilikuwa nashindwa kwani nilikuwa.
So Collins, so mimi umeja wewe umekaa hapo na laptop. Sasa TikTok ikifungwa.
Wacha nikuelezee hii mali laptop kidogo. Tutulie nikuelezee, naomba unyamaze.
Aha.
Mali safi. Wewe umeona nikicheza game hii TikTok. Game nyingine ya maana. Sema tu yeye ama hapana, alafu endelee.
Sijawahi ona because hauna gifters.
Sasa how do I survive? Mali safi ingine ni kadi hiyo laptop.
Ulisurvive. Wacha ni kwa Collins wewe, wacha Collins, Collins hataki kuingilia hapo.
Tulia, tulia, wacha nikuambie. Ah, wewe ubaya wako ni
Nikianza kuingilia utasema na kuingililia.
Ah, tulia nikuambie. Tulia, nataka tu open up, mimi nikuopenia hapa. Mali safi ingine kabedo pinyi 1 hour nikikaa chini, wacha niongee Kiswahili. Sikuna vitu sitaki kusema hapa. Nikikaa chini 1 hour na hiyo laptop mali safi. Na sikuongeleshi vibaya, sawa?
Ah.
Nikikaa chini na hii laptop 1 hour.
Collins, hata sisi tuko na laptop hatuonyeshangi.
Ah, tulia sasa, nani ameonyesha laptop mageto kwa ng'ombe.
Hata sisi tuko nazo.
Ah, tuachane na hiyo topic. Tuende something else, aha, tuendelee.
Si mimi naweza kaa chini na laptop na simu tano ya kureceive pesa na tutangazangi kila Saturday.
Mali safi tuendelee na kitu kingine mtu. Yes.
Ya hata sisi tuko na hizo laptop. Kama tuongelelea laptop tuko nazo.
Ya Malisafi.
Eh? Kwani ameenda? Aya, niambie.
Tuendelee na story nyingine.
Eh?
Nimetulia tu.
Sasa mimi niko habari ya nini semeji?
Mija kupoa amenona vizuri, mtoto
Umejua Kioi siku hizi yako wapi?
Unadhani kuwekwa ni rahisi?
Eh?
Wewe unafikiria kuwekwa ni rahisi, unapewa masharti mawe.
Unajua kuweka unatumia rules za nini? Rules za bibi.
Of course.
Eh.
So lazima akisema hakuna kuingia live uingii. Akisema fanye hivyo, haikuwa ni rahisi.
Ah. Haikuwa rahisi by the way. Lakini sasa nyinyi mnapenda mpendeaga aki mimi wewe na Kioi sasa sijui mlikosania nini.
Ah, wacha nikwambie kwa sababu gani.
Sijui.
Umejua hiyo hujifanya mjanja kivyake na mimi pia najifanya mjanja kivyangu. Sawa? So wanasema fahali wawili hawawezi kazi zimoja. Una zile naonanga nabeba watu ufala na yeye anajua
Chesoni amesema huko idol hauna maisha akichesoni.
sina maisha. Sawa sawa. So unapata kuna zile vitu zake mimi najua.
Ah.
Ni yani anabebanga watu fala na mimi najua wao na unajua mimi ni mjanja kama yeye. So naona akiwabeba fala mimi najua.
Yeah,
Kwa maana hawezi taka kitu kama hiyo. Something like that. Yeah.
Wa? So nimesikia mfanyikazi ya Cindy alitoroka maid.
Anakuwa na mfanyikazi.
Ya, alitoroka.
Juu ya nini?
Nasikia ile kati siku wakati Cindy alitoa mimba, alichota damu ndoo mzima. Akaenda kumwaga. So ilimbo.
Nikuulize wewe una yeah, bingine Malisafi huwa sasa na mimi umekaa hapo na mimi sina mimba.
Huh?
Umekaa tu hapo na mimi sina mimba. Like kwani wewe?
That's shit. Eh?
Anyway, next.
Anyway, my account wamesuspend guys. Kwani mbona na suspend your account?
Imesuspend siku gani?
Hata jana main account yangu nimesuspend mpaka tarehe 10. Jana.
Jana.
Na backup mpaka tarehe 6. Ni nini mbaya? Au watu wananiambia ni block na Rose ya report.
Sio Diana Rose. Wacha nikwambie kwa nini. Umejua wewe una hostingi watu kwa live na hawajaweka language barrier. Mtu anakuja kuongea kizungu na anaongea maneno machafu. Sasa TikTok AI ina detect anything. Hata sasa wanatumia venye tunaongea.
Aha.
Alafu wewe mwenyewe unasemanga yeye sijui you don't give a F why. You don't what what. Hivyo. So ni language ni ndio nini? Filter. Our filter language zao.
Aha. Oh, so mimi anasanga mbona so watu wa nini?
I am very sure
So nitakataza watu kuongea kizungu kwa life yangu, si ndio?
I am very sure hiyo main account sasa ukiscroll ukidrop hivi ukirefresh utaona juu imeandikwa warning.
Have insufficient balance. Point. Press 2 for Okoa Jahazi.
Utapewa account warning.
Press 3 to send please call me or use M-Pesa to top up your line by selecting.
Ni gani sasa?
Si umesema uko na simu tano na receive pesa na hata credit hauna. Ndio. Yes, hii TikTok mjikubali kama mimi. Mimi sinanga anything manzi, nashukuru manzi, nashukuru. Sasa ime baba, mimi I have 5 I have 100 employees.
Nani? Guys, hebu tuchukue tucheze game mbili nipate credit.
Sawa basi. Guys, ni gift ni nipate nini? Sina.
Guys, niko na gift nitapata credit.
We gift wangu ako hapa.
Kuna magifters wangu wako hapa.
Hujatuma. Oh, nikusomee. Lakini siko kwa bio yake.
Namba ya hello.
Malisa,
Yes.
naweza tengeneza sister yangu amekuja hapa.
Nataka kumtengeneza.
Eh,
Ni sister yako au ni customer?
ni sister yangu yawa.
Amenunua bread kwetu ama amekuja naye?
Na blow dry. Eh.
Amenunua bread kwetu.
Anauliza kama blow dry. Kwani lazima kununua pesa? Anakatanga hivyo.
Anasema? Sasa haya sasa mtengeneze. Purity. Purity. Purity.
Pia mimi najua kutengeneza nails. Kwani sana natengenezanga? Mimi I can do Cutex.
Tengeneza.
Hello. Mtengeneze. Eh?
Okoth Madiaba.
Pia ndo kethuguth mimi na pondi. Nyanyaga alikuwa ananiitaka hiyo jina nikiwa mdogo. Okoth Madiaba pia ndo kethuguth mimi na pondi. Ah? Guys, hebu tucheze live. Sasa hii bado si time ya chai. Guys, kama huja follow hii account ndio nitaserve nao chai leo.
Ah, guys, naomba mnijibu.
Alafu kuna account yako ya US, kuna account yangu ya US pia inafaa mfollow. Nataka kwenda kwa live sasa hii account ya US.
Hizi zote zitasuspendiwa. We bora tu au feel the language zitasuspendiwa zote. Yes, stop.
Kumbe kulako na watu wengi huko. The State Out family, how are you?
Yeah.
The State Out
Guys, bro, oh, misi ni family gani?
times 2. The State Out family.
Kayole family. Guys, first difference.
Mili ya mama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.